Kuna mshairi mmoja Ahmad Shauki alikuwa yuwazungumzia kuhusu yatima, akasema maneno kama haya, akasema laisa liyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalilan fa asaba bidunya alhakima minhuma wa bihusni tarbiyati zamani badila. Yatima si yule ambaye kwamba babake amefariki, la, yani huyu ni yatima, lakini yatima mbaya siye huyu. Asema innal yatima huwa alladhi talaqa lahu aban talqa, innal yatima huwa alladhi talqa lahu aban, yatima mbaya ni ule utampata ana baba wa umman, na mama, lakini takhallat, talqa lahu aban talqa lahu umman takhallat, ana mama lakini hana nafasi na yeye, ana mama lakini hamjali mtoto kama yule, ana mama lakini hamtazami, ana mama hajui umuhimu, au aban mashghula, au ana baba lakini hana nafasi ya mtoto, yeye hamu yake ni kazi tu, yeye hamu yake ni mipira, yeye hamu yake ni siasa, yeye hamu yake ni cheo, yeye hamu yake ni serikali, yeye hamu yake ni madrasa, yeye hamu yake ni kutoa mawadhi, ni kutoa, lakini mtoto wake hana nafasi na yeye. Huyu ndo yatima mbaya. Ana mzazi wa kike, ana mzazi wa kiume, lakini mzazi wa kike hana nafasi, time zote kwenye zipindi, time zote kwa maharusini, time zote kwenye zikozi, time yote uko kwenye zijiwe, time yote uko kwenye shughuli hini na hini na hini na hini, kuna organization sijui hini, mara hawahi ana mitingi huku, mara hawahi ana hili huku, mara hawahi ana hili huku. Yani wewe 24/7 wampata yule mzazi kuwa kwamba hana time na yule mtoto wake. Kadhalika baba, wampata yule baba time yote ameshughulika, time yote uko busy, time yote hana nafasi na yule mtoto. Huyu ndo yatima mbaya.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.